Mungu awabariki sana. Basi ninajua mzee wa kanisa ashanitambulisha vya kutosha. Sina haja ya kujitambulisha sana maana mnanifahamu wote, si ni kweli? Yes, zaidi tu niendelee kuwashukuru kwa maombi na yote ambayo mnatenda kwangu. Kwa wakati huu niseme niko nyumbani muda wote, ninafanya field yangu kwa sasa, naandika na research yangu. Kwa hiyo muda mwingi niko nyumbani. Bwana asifiwe. Na kama ninatoka tu ni kama nimeitwa kuhubiri ama kwenda kuonana na supervisor wangu, lakini muda mwingi niko hapa nyumbani Tanzania, Dar es Salaam, mtaa wa Kijichi. Bwana asifiwe. Yes, basi kabla sijazungumza na kanisa, nipende kuzungumza na watoto. Hebu watoto njooni tuzungumze basi. Haleluya. Mungu ona videge wanao kaa, videge vile hunipenda, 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 hunipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Mbona hamuimbi? Hamujui huu wimbo? Eh? Mnaofahamu vizuri? Hebu tuanze kuimba. Mungu
Wanaoanguka akiwapenda videge vile
Ehe.
unipenda, unipenda, unipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo.
Kumbe nyinyi ni waimbaji wazuri eh? Wangapi wanapenda kuwa wanakwaya hapa? Wangapi ni waimbaji? Napenda kuimba sana. Nyinyi wote hampendi kuimba? Wangapi wanapenda kula chakula? Hata chakula hampendi kula? Eh? Wangapi wanapenda kuangalia katuni? Ah, wewe ni mjanja sana eh? Sasa nani atatuombea? Alafu niwaulize maswali kidogo. Nani atatuombea? Haya, tuombe. Tufumbe macho kwanza tuombe.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, naomba utulinde. Tunaomba ambaye unatuonyesha leo, tunaomba utulinde kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Pendo.
Pendo. Mungu akubariki eh. Unaomba vizuri hivi. Haya, sasa nawauliza maswali. Kwanza, wangapi wana Biblia hapa? Sasa leo mmekuja kanisa bila Biblia. Hebu mwenye Biblia nyosha mkono. Biblia yako lakini. Wangapi wana vitabu vya shuleni kule? Alafu hamna Biblia. Hebu waangalieni wazazi kwanza. Waambie hatuna Biblia. Waangalieni tu. Mbona mnaogopa? Wageukieni muangalie, mwambie hatuna Biblia. Mtununulie Biblia. Wamesikia? Sasa maswali. Yaani nione maswali hapa leo. Oh. Nani atajibu maswali yangu? Ngoja. Babu yake na Yesu alikuwa anaitwa nani? Babu yake na Yesu. Wewe utajibu wewe. Ngoja wewe mwanze na wewe.
Yusufu.
Oh, babu yake na Yesu alikuwa.
Yakobo.
Alikuwa anaitwa. Rudia.
Yakobo.
Yakobo. Alikuwa anaitwa nani? Babu yake na Yesu alikuwa anaitwa nani? Haya, ngoja niulize swali rahisi sana.
Sasa nyinyi mnajibu maswali yangu. Eti kinaitwaje? Kinaitwaje? Sawa. Ngoja niwaambie vizuri. Kinaitwa ufunuo wa Yesu. Kinaitwa ufunuo wa nani? Ufunuo wa nani? Haya, ngoja niwaulize swali lingine. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
12. Amepata, amekosa? Amepata. Kumbe nyinyi mnasoma Biblia, eh? Eti eh? Haya, ngoja niulize swali lingine. Yule ambaye alimpiga mtu fulani mrefu sana alikuwa anaitwa nani? Mniambie wote wawili, aliyepigwa na aliyempiga.
Daudi.
Daudi. Daudi alifanya nini?
Alimpiga Goliathi.
Sasa mbona nimeuliza nyinyi? Kumbe nyinyi ni wanafunzi wazuri sana. Hivi pasta wenu wa mtaa anaitwa nani? Mchungaji wa mtaa anaitwa nani?
Pastor Joseph Sorangai.
Very good. Kumbe nyinyi ni watoto wazuri sana, mnajua na viongozi wenu, eh? Ngoja niulize swali lingine. Kitabu cha Mathayo. Nani aliandika kitabu cha Mathayo? Kitabu cha Mathayo. Nani aliandika kitabu cha Mathayo? Eh? Kitabu cha Mathayo. Nani aliandika kitabu cha Mathayo? Hamna jibu.
Yohana.
Ama kwa sababu nimesema kitabu cha Mathayo, nani aliandika kitabu cha Mathayo? Ni Mathayo mwenyewe. Sema Mathayo aliandika kitabu cha Mathayo. Very good. Sasa sikilizeni swali la mwisho. Wangapi wakiamka asubuhi na mapema huwa wanaomba? Huwa wanaomba. Hata leo waliomba. Walimwomba Yesu. Hebu nione mikono yenu. Kumbe nyinyi huwa hamfanyi maombi. Eh? Huwa mnafanya maombi? Wangapi waliomba asubuhi? Hebu nione mikono. Uliomba asubuhi? Okay. Sasa wangapi huwa wanasoma Biblia? Wangapi wanasoma Biblia? Sasa nyinyi mnaniangusha, hamsomi Biblia, yani hamsomi Biblia, yani wangapi huwa wanaangalia TV, wana watch TV? Mnajifanya wangapi wanapenda kula chips hapa? Sasa nyinyi hamsomi Biblia, mnakula chips tu, hamsomi Biblia. Sasa ngoja niwaambie, ili muwe watoto wazuri, muwe mnaomba asubuhi, mnaomba mchana, mnaomba na jioni. Nimesemaje? Ehe. Ehe. Halafu mnasoma Biblia. Mnasoma nini? Mnasoma nini? Kabla hujaanza shughuli za siku, hujaenda shuleni, ukiamka unafanya maombi. Unafanya nini? Mungu awabariki. Mungu afanye nini? Sasa nataka niwaombee. Funga macho tuombe. Baba yangu, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa. Ninaomba uweze kuwabariki, uwabariki wakuwe katika hekima na kima, wakupendeza wewe pamoja na wanadamu wote, na pia uwabarikie na wazazi wao katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi nendeni mkakae. Ningependa tuimbe wimbo namba 126 tena, wakati tunaenda kwenye neno la leo. Namba 126 ni wimbo ambao nimetokea kupenda hivi karibuni. Ninapenda nyimbo nyingi, lakini na huu nimeupenda. Mwalimu, unaweza kutuongoza kuimba.
Beti, tuimbe beti la kwanza na la pili. Nina haja nawe. Wakati huu tunapoimba, imba ukiwa unamaanisha unaimba. Bwana asifiwe sana. Imba ukiona kabisa kweli unayo haja ya kuwa na Yesu katika maisha yako. Imba ukimaanisha unaimba. Tutaimba beti la kwanza na la pili. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, kaa nami, na maonjo haya hayaumi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, ninakushukuru sana katika mchana wa leo na siku hii takatifu ya ibada kwa kuweza kuniruhusu niweze kuja kuzungumza na ndugu zangu katika Kristo. Ninasema asante. Ninakuomba uweze kuwa pamoja nasi mwanzo wa ibada hii hata mwisho, na uweze kumbariki kila mmoja wetu na neno lako likakae ndani ya mioyo yetu. Lakini nakusihi uniweke msalabani nisiweze kuonekana mimi, ila wewe tu ukaweze kuonekana na ukatuponye sote sasa na hata milele, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo ambalo nimependa ni share na nyinyi linatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura hiyo ya 9 na aya ya 35 mpaka 38. Ni somo zuri na muhimu sana katika maisha yetu kama Wakristo, katika maisha yetu kama watumishi wa Mungu katika dunia hii, kwa ajili yetu sisi wenyewe na kuandaa wengine kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ni somo ambalo linatukumbusha kile ambacho Kristo alikifanya akiwa hapa duniani. Labda niseme somo hili limetajwa mara nyingi sehemu tofauti tofauti. Unaweza pia kupata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia ya 12 na pia Marko sura ya 6 aya 3 aya 34, ikiwa tu na neno moja, huruma. Yesu akawaonea huruma. Wapendwa, tunaishi katika ulimwengu ambao dunia hii imechafuka. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wamekata tamaa. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wamechoka. Tunaishi katika ulimwengu ambao kwa kweli ukiuangalia unaona Yesu anakuja, maana matukio yote ambayo Kristo ameyatabiri katika neno lake yametimia. Niseme ni moja tu la kuja kwake mara ya pili, ndiyo bado hatujui siku wala saa, na watu wametawanyika kila mahali, wamekosa mchungaji aliye mwema. Tunaona kuna manabii wengi na mitume wengi ambao wanakuja wakisema wanahurumia watu, wanawahudumia watu, lakini ndani yake tunaona ya kwamba ni wale ambao si kondoo wa kweli ambao Kristo ameweza kuwatuma. Wapendwa, Inalia, dunia imekosa matumaini. Na mimi naamini Mungu ametuweka katika sayari ya dunia, amekuweka pale uliko kwa makusudi maalumu ili kuweza kuwahudumia wengine. Bwana asifiwe sana. Maana hilo ndilo kusudi kubwa ambalo Mungu ameweza kutuweka katika sayari ya dunia. Katika kitabu hiki cha Mathayo ambacho ningependa kushare na nyinyi leo, mwandishi wake kama ambavyo nimetangulia kusema na watoto ni Mathayo mwenyewe. Mathayo alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kati ya wale wanafunzi 12, Mathayo huyu ndiye ambaye ameandika akieleza habari za Kristo halisi kabisa, kwa sababu kwanza alimuona Yesu. Unajua sio kwamba alisimuliwa, alimuona Yesu akiyatenda haya. Alimuona, si sawa na Luka. Luka hakumuona Yesu. Luka alikuwa ni mataifa, lakini Mathayo alimuona Yesu akitenda miujiza yote, akiifanya kazi ya Kristo hapa duniani. Na Mathayo anamuonyesha Kristo kama mfalme, maana Wayahudi walikuwa wakitegemea Yesu atakuwa ni mfalme kama wa dunia hii, lakini anawaonyesha Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo basi kitabu hiki kiliandikwa mwaka wa 70 AD. Mwaka wa 70 na ngapi? 70 AD, maana yake baada ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu Yesu ambaye tunamsubiri kwa hamu, huyu Yesu ambaye hata tukimwamini leo basi anaweza kutenda yale ambayo aliwatendea watu wa zamani, anaweza kututendea na sisi katika kizazi hiki cha leo. Huyu Yesu alikuwa anaanza kwa kusema kwenye Mathayo sura ya 9 aya 35. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote ya vijiji, miji yote kule Galilaya, miji yote kule Bethania, miji yote alikuwa akizunguka Yerusalemu, akizunguka kila mahali, Yeriko, akizunguka kila mahali, akiweza kuwaponya wale watu wote waliomjia, wale ambao walikuja wamefungwa, akiwafungua, watu wakifunguliwa, wakiondoshewa upofu na mateso yote. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 19, unaona ile mission, ile njozi, yale maono ambayo Yesu alikuwa akiyafanyia kazi katika sayari ya dunia. Anasema Roho wa Bwana amenitia mafuta, mafuta haya ili kuweza kuwafungua waliofungwa, kuwaondoshea upofu ambao wako katika hali ya upofu, na wale wote ambao wamefungwa ni wafungue kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo walipomletea wagonjwa aliwaponya. Bwana asifiwe. Wale ambao walikuwa hawaoni waliweza kuona. Wale ambao walikuwa hawawezi kutembea waliweza kupata nguvu na kuweza kutembea. Wale ambao mambo yao hayakuwa ni mazuri, walikuwa ni wazinifu, wanajulikana kama kina Mariamu, waliachana na uzinifu, walimjia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale ambao walikuwa ni wezi kama kina Zakayo mfupi, wote walikuja kwa Yesu na Yesu aliyofuata, wakaachana na tabia zote, maana Yesu alikuja kubadilisha watu. Bwana asifiwe sana. Na kazi hizo sio tu nadharia, hata leo Yesu bado anatenda hayo kwa wale wote ambao wanamwamini. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya nani? Ya ufalme. Sio ufalme, habari njema ya ufalme. Bwana asifiwe sana. Ufalme wa Mungu. Maana kulikuwa na falme mbalimbali hapa duniani, lakini yeye anahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Mungu ambaye anastahili kuabudiwa na kufanyiwa sifa zote na utukufu wote. Huyu Mungu wa Israeli alikuwa akihubiri habari hizi za ufalme wa Mungu. Lakini hakufanya hivyo tu kuhubiri habari njema, aliwaambia pia habari ya uponyaji. Alikuwa akiponya magonjwa yao, Kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makuu na ya ajabu. Na huyu Yesu anasema hata kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna, kila aina ya udhaifu. Si tu kutangaza ufalme, si tu kuponya magonjwa, lakini hata udhaifu uliokuwa katikati ya wale watu, Yesu huyu alikuwa akiponya. Unadhani Yesu hawezi kutenda hayo leo? Yesu hawezi kutenda hayo leo? Anaweza. Shida ni kwamba watu wale ambao wanamwamini wamekata tamaa. Matatizo yamewafanya wamkimbie Yesu. Changamoto zimewafanya wamkimbie huyu Yesu. Lakini nayo habari njema kwenu mchana wa leo, Bwana asifiwe. Yesu huyu anasema mstari wa 36, na alipowaona makutano akafanya nini? Alipoona makutano aliwahurumia. Kwa nini aliwahurumia? Iko sababu. Kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na nani? Na mchungaji. Maana ya kuhurumia kimsingi, ngoja niwaambie, huwezi kumhurumia mtu kama hauna uhusiano mzuri na Mungu. Hauwezi. Na unapokuwa na uhusiano na Mungu, maana yake unakuwa na upendo. Na unapokuwa na upendo, maana yake uko tayari kujitoa nafsi yako kwa ajili ya watu wangapi? Watu wengine. Na hichi ndicho ambacho Kristo alikifanya. Niseme Mungu Baba mbinguni akasema, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminiye asifanye nini? Asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Ile upendo, agape love, maana yake alihurumia hii dunia. Haleluya! Alihurumia hii dunia, aliona imetawanyika, aliona dunia hii haina mchungaji, wametawanyika watu. Kwa hiyo akasema ngoja nimtume Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wangapi mnaelewa mchana wa leo? Huyu Yesu akasema ngoja hii dunia, ngoja shetani ameiharibu, shetani amewachosha watu wangu, shetani amewapa watu magonjwa, amevunja ndoa, amefanya kila aina ya uchafu. Akaiangalia Yesu hii dunia, Mungu akaiangalia, akaionea huruma, akasema ngoja nimtoe mwanangu wa pekee ninayempenda aje hapa achukue madhaifu yetu yote. Ndiyo maana Isaya anasema kwa kupigwa kwake tumepata nini? Kupona. Huruma, kuwa na huruma. Watu wametawanyika, hawana mchungaji, lakini amekuja mchungaji mwema anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amekuja mchungaji mwema mwenye huruma ya kweli, ambaye anaponya magonjwa, ambaye anaondoa kila aina ya udhaifu, ambaye anaponya ndoa. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie watu wamechanganyikiwa, si matajiri wala si maskini, watu wa aina zote wamechoka. Hata walio na matajiri wamechoka, hawana amani, hawana furaha. Lakini yuko Yesu Kristo anayeleta furaha ya kweli. Yuko Yesu Kristo anayeleta amani ya kweli. Yuko Yesu Kristo anayeleta upendo wa kweli. Ndio maana akakaa kule duniani akasema, nimeionea huruma hii dunia, ngoja niyatoe maisha yangu kwa ajili yao. Huyu Yesu. Soma kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Nadhani next time tukija hapa tutasikia air condition ya nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yes. Wafilipi nimesema sura ngapi? Sura ya pili. Ukifika tu pale wewe ni spidi nakwambia mafungu machache tusome. Tusome fungu la 8. Wafilipi sura ya pili na fungu la 8. Anasema tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu alinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, na mauti ya nini? Ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha. Kwa maana nyingine Yesu Kristo Kama una unyenyekevu. Huwezi kuwa na unyenyekevu kama, yaani huwezi kuwa na huruma kama hujajawa na roho ya unyenyekevu, roho ya kujishusha. Angalia maisha yake alivyokuwa, akala na wadhambi. Alafu wale wasomi wanasemaje? Wayahudi wanasemaje? Mafarisayo, mbona anakula na wadhambi? Manake alinyenyekea, alijishusha. Fikiria fahari alizokuwa nazo kule mbinguni, alikuwa na kila kitu, lakini akajishusha, maana alikuwa ni Mungu 100%, si ni kweli? Lakini akajishusha, akaja hapa anakula na watoza ushuru. Wanamuuliza, huyu naye mbona anakula na watoza ushuru? Mbona huyu naye anaongea na wadhambi, anakula na wadhambi, anafanya hivi na wadhambi? Hii yote ni kujishusha. Bwana asifiwe sana. Alituonea huruma, akawaonea huruma, akasema mimi ninashuka kwa ajili yao, nataka niwaokoe, nataka niwaweke huru, nataka niwafungue, nataka niwaondoshee upofu, nataka matajiri na maskini wote waje wapate amani ya kweli. Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu Kristo anasema, kwa hiyo nimefanya bidii katika kitabu kile kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 39, 30 kuanzia 36 niendelee. Na alipoona makutano akawahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa hivyo Kristo amekuwa ni mchungaji mwema, ameliweka kundi hili kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Na anaifanya hii kazi hata sasa, na hii kazi anawarithisha na watu wake, anawaambia na watu wake waifanye hii kazi. Hawaambii tu wakae, anawaambia wawe na huruma. Haleluya! Watende matendo mema, wawahudumie wengine, maana dunia hii imechoka. Dunia hii watu wamechoka, watu wanaugua, watu wametawanywa na shetani. Mungu anawatuma watu wake waifanye hiyo kazi. Bwana asifiwe. Ndiyo maana anasema aya 36 ndipo 37 ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni nini? Wapendwa, mavuno yako mengi, lakini watendakazi ni wachache. Lakini 38 anasema basi muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Ngoja niwaambie mchana wa leo, Bwana ametutuma sisi sote kwenda kuifanya hii kazi, na kila mtu anao wajibu kuifanya hii kazi, lakini lazima ujae roho ya huruma. Roho hii ya huruma ambayo Kristo alikuwa nayo, anataka tuwe nayo sisi, ya kujali wengine. Anataka tuwe nayo sisi, tuwapelekee watu habari za Mwokozi huu Yesu Kristo, kwa sababu watu wametawanyika, hawana mchungaji mwema, watu wanadanganywa kwa miujiza bandia. Yesu anataka mimi na wewe tuende tukawapatie habari njema ya uponyaji wa kweli. Wale ambao wanakwenda kwa TV kupata uponyaji, tuwaambie kule hakuna uponyaji wa kweli. Wale ambao wanakwenda kwa manabii wa uongo, tuwaambie kule hakuna uponyaji wa kweli. Uponyaji wa kweli upo kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana wametawanywa na shetani, lakini Yesu atawaweka pamoja. Na kwa hivyo Kristo ametutuma mimi na wewe kule ofisini, tangaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Kule shuleni, tangaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Kule kwenye biashara, tangaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Haleluya! Kumbuka anasema aya 35, huyu Yesu alikuja kufanya nini? Anasema akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme wa nani? Ya ufalme, maana huu ni ufalme wa Mungu. Tumetumwa tuhubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Tumetumwa tuwaeleze watu habari njema ya kuishi katika mtindo wa maisha unaostahili wa kufuata kanuni nzuri za afya. Bwana asifiwe. Tumetumwa kuwaelekeza kwa Yesu Kristo ambaye anaweza kuleta uponyaji wa kweli. Lakini lazima na wewe mfuasi wake uwe na roho ya huruma. Tunaanzia hapa hapa. Bwana asifiwe. Hiyo roho ianze hapa hapa. Leo asubuhi wakati nakuja nilikuwa nasoma, mimi napenda kusoma vitu vingi sana.
Nikaona kwenye mtandao mtu mmoja, nadhani mnamfahamu, sina uhakika kama ni Mkristo ama sio Mkristo, ila naambiwa baba yake alishaamini kuwa Mkristo, yule mkimbiaji maarufu duniani anaitwa Usain Bolt, mnamfahamu? Alisikia kule nyumbani kwao Jamaica kuna shule ambayo kulitokea tu na hali ambayo sio nzuri, ikaharibika, mambo yakawa yameharibika kabisa na watoto wamekosa eneo la kusoma kwa sababu ya mvua ilikuwa kali imepiga na kila namna. Yeye akatoa dola milioni 1. Mimi sijui kama alionea huruma ama la, lakini naamini alikuwa na roho ya huruma ndani yake. Na huyu sijui kama ni Mkristo ama sio Mkristo, ila ukifuatilia historia yake anakwambia bibi yake alimfundisha kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Hata kutembea na Biblia anapokimbia, kutembea na nini? Na Biblia. Kuna mwingine ni mwanamuziki tu maarufu, natoa tu mifano hii, anaitwa Rihanna. Yeye ni mwimbaji tu mzuri wa nyimbo za duniani. Akaja, amekuja Malawi, amesaidia shule ya watoto wa Kiafrika, anajenga na kusaidia watoto wasiojiweza. Sijui kama ana huruma ama ana namna gani, mimi sijui. Lakini sikiliza, Bwana ametutuma kufanya zaidi ya wao. Bwana asifiwe sana. Bwana ametutuma kufanya zaidi ya wao, kuwapatia watu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuwaelekeza watu kwa huyu Mwokozi anayeponya na kuokoa, kuelekeza watu kwa huyu Mwokozi ambaye atawaweka watu kwa karibu, kwa pamoja. Maana tukiwapatia huduma hii za kijamii, tukawapatia na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uponyaji kamili utakuwepo na tutawaandaa wengi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, hawatobaki hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo niwahamasishe. Nimesikia na nimeendelea kufuatilia, kuna mikutano inaanza tarehe 2 na nimesikia na wazee wakitangaza hapa. Bwana ametupa wakati sasa wa kumtumikia tena nyumbani hatimaye. Tuende tukawapatie watu habari njema za ufalme wa mbinguni. Fungua redio yako kule nyumbani, watu wasikilize majirani wako. Haleluya. Fungua kwa simu, maana hata kwa simu unaweza kufungua hata ukiwa kwa gari, watu wasikie habari njema za ufalme wa mbinguni. Kama una TV weka kule nje, weka watu wasikie. Kama unatumia mtandao wa kijamii, wewe fungua, share hizo habari njema za ufalme wa mbinguni, ili ufalme wa Mungu utangazwe katika eneo hili la Miyambe, ili ufalme wa mbinguni utangazwe na watu waponywe, wamwamini mchungaji mmoja ambaye hawezi kulitawanya kundi, ambaye hawezi kuwadanganya kidogo, hawezi kuwadanganya kabisa, atawapatia tumaini la milele. Jamani, huyu Yesu nampenda sana. Ndio maana hata na mimi nimeamua kumtangaza kabisa. Kwa nini? Kwa sababu sionei haya Injili hata katika mateso. Fungua Timotheo wa pili. Hilo pengine itakuwa ni fungu langu. Labda unaweza ukasema, oh, mimi nina njaa, mimi sijui sina pesa, mimi sijui sina hiki, siwezi kumtumikia Mungu, mimi ni kipofu, mimi napitia mateso, siwezi kumtumikia Mungu. Hapana. Katika hali yoyote unaweza kumtumikia Mungu, hata kama unaumwa, hata kama umelazwa hospitali, una nafasi ya kumtumikia Mungu. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Paulo wakati anaandika hii barua anamwandikia Timothy, alikuwa gerezani. Kwanza gereza kama gereza amefungwa, lakini mbili, gereza la Wayahudi wenyewe walimtesa Paulo, maana walikataa injili yake. Wao walikuwa wanataka injili ya matendo, yeye anasema Kristo awe ndio haki yenu. Alafu wa mataifa wao pia walimtesa, maana walikataa injili, hata walikuwa wanampiga. Kwa hivyo anamwandikia Timotheo, anamwambia hivi, mstari wa 12, kwa sababu hiyo nimepatikana na nini? Na mateso haya, na mateso haya. Lakini anasema Mfalme wa wafalme, ni mfalme wa amani, lakini pia ni mshauri wa ajabu. Huyu Yesu Kristo, a wonderful counselor. Nampenda sana Yesu. Alafu anasema, na ngoja nikueleze vizuri, ukimjua Yesu ni nani, ukimfahamu Yesu ni nani, hautokuwa na haja ya kuogopa. Bwana asifiwe. Katika mazingira yoyote, katika ugonjwa, katika vita, katika njaa, katika hali ya kukataliwa, katika hali yoyote, wewe utamtangaza Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utatangaza habari za huruma zake kwa ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema na kusadiki ya kwamba aweza kulinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Maana yake ni kwamba kile Yesu amekipanda ndani yangu atakitunza mpaka siku ile atakapokuja mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Yaani wapendwa, Yesu Kristo, ile roho ambayo ameianzisha ndani yako atahakikisha ameikamilisha. Sikiliza nikwambie, kila siku unapoamka kumbuka neno hili, Bwana bado hajakamilisha kusudi lake katika maisha yako. Kwa maana nyingine ni nini? Anataka kuendelea kutumia ili utangaze habari njema za ufalme wa Mungu hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Waambie watu, uende kule kwenye mahospitali, kule kwenye magereza, uende kwenye kampasi, kule kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, uende nyumba kwa nyumba, uende kila sehemu ukatangaze ufalme wake, uwaambie Yesu anakupenda, Yesu anakuhurumia, Yesu anataka kubadilisha maisha yako. Huyu Yesu mfalme wa amani ndiyo anataka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama wanasiasa hapa, kama ambao nimewatolea mfano, wale wanatoa misaada lakini hawamtaji Yesu. Sisi tunataka tumtaje Yesu. Bwana asifiwe sana. Tunataka tuwaeleze watu habari za Mwokozi huyu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu Mwokozi ambaye anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa na utukufu. Je, una haja na huyu Yesu? Unampenda huyu Yesu? Ungependa akutumie? Ungependa akutumie? Kama ndilo ombi lako, basi tuimbe huu wimbo alafu tutakwenda kuomba, na ukihitaji hivyo njoo hapa mbele, nitaomba na wewe. Unajua hata mimi Mungu namshukuru kwa sasa naamua kumtumikia Yesu kwa njia zote. Hata sasa, hata ili ubiri kuna watu wengine wanalisikia huko nje. Haleluya. Kwa njia ya mtandao, na wengine nao wanabarikiwa. Kama una haja na Yesu akubadilishe, akutumie kwa uwezo wake, hata watoto mlioko hapa Yesu awatumie. Njoo tuweze kuomba. Bwana asifiwe sana. Nina haja nawe. Tuimbe huu wimbo. Tutaimba mabeti matatu. Kama Roho akituongoza tutaimba yote. Utakuja tu mwenyewe hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweze kutumia mwaka huu kwa kadri ambapo amekubariki. Haleluya. Mwambie akupatie nguvu uweze kumtumia, akutumie kwa mazingira yoyote yale, hata uweze kununua vitabu na kugawa na kuwapatia hata wainjilisti wakavigawe. Bwana asifiwe. Maana wewe utakuwa umefanya uinjilisti, umenunua, umempa yule anayeweza kwenda kimya kimya, anaenda kuhubiri injili ya ufalme wa mbinguni. Tuweze kuomba. Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru sana katika mchana wa leo. Asante kwa ajili ya ndugu zangu hawa katika Kristo, na asante kwa ajili ya mbaraka wako. Nimewahamasisha na kuwakumbusha kwamba tuifanye kazi hii, maana dunia hii imetawanyika, dunia hii inaugua, lakini umetuweka hapa kwa makusudi maalum ili tuweze kutangaza ufalme wako. Tuwaelekeze watu kwa wewe, mfalme wa wafalme, unaweza kuponya. Wewe ambaye unaweza kuwakusanya watu wote kwa pamoja na kuamini wewe uliye mchungaji wa kweli. Kwa hivyo ninawaombea, naomba uwabariki na Roho wako Mtakatifu awajae kwa wingi, ukawatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na wanapofanya hivyo, Mungu wangu, usiweze kuwapungukia kwa jambo lolote lile, ukawabariki katika shughuli zao zote, kazi zao na biashara zao zote zikalete matunda makuu kwa ajili ya familia zao na kwa ajili ya kazi yako ulimwenguni kote. Baba, asante kwa sababu utawabariki, na ninaombea uongozi wa kanisa hili pia uweze kuubarikia, ili mipango walio nayo na njozi walio nazo kwa ajili ya kanisa hili ikaweze kufanikiwa na jina lako likatukuzwe. Ninakusihi na ninakuomba Baba, umkemee muovu shetani asipate nafasi katika mioyo ya watoto wako, akashindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivyo Mungu wangu, ponya familia zao, ponya na watoto wao, ponye na kila kitu ambacho wanakuomba uweze kuwatendea. Nenda ukawatendee kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na zaidi ya yote ninakusihi, hapo utakapokuja mfalme wa amani, usitu